Support serikali ya Daktari William Samoei Ruto kutoka kitambo kabisa, before even his aingie ndani ya status kuwa president. I was one of his chief campaigners within this Jacaranda ground. Nikifika saa hii kufikia mahali na vile ameendelea kutawala, mimi nimeendelea kuwa mtu wake mpaka sasa, na nimefurahi zaidi tangu mzee baba Raila Amolo Odinga alienda kusimama na serikali ambayo tuliweka, ambayo serikali ilikuwa inataka kutolewa mamlakani na mtu anaitwa Mkikuyu ambaye ni mlafi wa kutawala, mlafi wa kukaa ndani ya State House, mlafi wa kuchukulia, mlafi ambaye hata vitu zenye anakula hataki kujulishwa hii umekula bure. Nataka kumpinga mwenzangu mwenye amekuwa hapa akasema ya kwamba nyinyi mnapita Mkikuyu ndani na mnakaa na nyumba zenye mnaishi ni za Mkikuyu. Hii nyumba ambayo watu tunakaa hapa Nairobi, na kukumbusha William Samoei Ruto, na kukumbusha Mbadi Finance Minister, hii nyumba tunalipa, mimi nalipa 5,000 saa hii mahali nakaa. Hii 5,000 nalipa na M-Pesa. Nikishalipa hakuna ushuru hata 50 bob. Huyu mtu anapeleka kwa serikali. Huyu mtu anakula hiyo nyumba yote, hiyo rent yote. Huyu mtu na anajua vizuri mama wakipanda pale kila siku, every day kanjo wanakuja wanamkatia receipt 50 bob, 50 bob, 50 bob for 30 days, that is 100 and not even 100, that is 1500. Lakini huyu mtu anakula rent fully bila kutoa chochote, na hivyo ndio ametajirika, na saa hiyo ndio maisha anataka kutawala naye Kenya, kuishi naye na Wakenya. Tunaomba tukisema ya kwamba asante baba kwenda kusimama na Ruto. Nawe Ruto mahali uko saa hii, anza kufikiria what to do. Rudi ndani ya housing department, housing ministry Kenya. Jua hao watu wanapokaa kwa nyumba hapo wanalipa rent. Hii rent andika watu makarani waende wafanye ratiba, nyumba ngapi ziko hapa Soweto, Nairobi, every estate na Kenya nzima. Every landlord alipe ushuru kulingana na rent amepeana kwa kila room ya nyumba yake. We need Kenya to get money. Na money ambayo revenue Kenya yafaa ipate si ya kukopa tu peke yake. Tunataka hizi estate, hizi vijiji wezi watolewe, gates zikue, gates zikue za kudeter wezi. Please let us find proper way of working in this nation. Watu wasiwe tu wanafuata mtu Rigathi kwa sababu ya uongo wake, kwa sababu ya kufunika mambo ya maovu ya Wakikuyu hapa nchini. Mkora, mtapeli wa utawala. Tukirudi kwa mtu mwingine anaitwa Matiang'i.
Yes.
Mtu mwingine anaitwa Matiang'i. Huyu mtu mnamjua vizuri sana.
Dictator.
Matiang'i ni dikteta kuliko hata Ruto mwenye watu wanajua.
Kala ya yellow, kala ya yellow.
Matiang'i ni mtu ambaye hata hatapita integrity question wakati anataka kiti ya president.
Kala ya yellow. Aliingia kwa education, basi zote za shule zikakuwa yellow. Akaingia kwa police, uniform ikachenjiwa. Akaingia nini, pesa ikachenjiwa.
Yeah. Huyu mtu akaanza kuua watu akirusha River Yala. Akaitwa na bunge National Parliament ya Kenya.
Yes.
National Assembly wakamsummon.
Yes.
Mara ya kwanza hakuenda, mara ya pili hakuenda, mara ya tatu hakuenda, mara ya nne, mara ya tano akaitwa na High Court. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huyu mtu hakuenda.
Sahii akataa kuenda.
Lakini maajabu ni kwamba alisikika akiongea uchafu popote alikuwa anatembea, akitembea akiwa mbafu juu, akiongea ujinga. Huyu mtu ndio watu wanatuambia, Kasheza anatuambia nataka atawale nayo hii nchi Kenya.
Nani nani?
Kusema ukweli, papa, tunasema asante kwenda kushika Daktari William Samoei Ruto.
Kwani miwa ninapiga kura Hapo hapo.
William Samoei Ruto until 2032. Na tunasema namna hii, ukiwa na baba sahi, hata kiti ikifika 2027 mchukue tu namna hivi, tuko nyuma yenu sisi.
Matio. Hapo hapo.
Wakati uliambia baba kwamba 2007 uliambia baba, baba usirudi nyuma, mimi niko nyuma yako. That is what, if I can quote you well. Sahi sisi tunakuambia Mkiwa na baba, mchukue
Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako.
Tuko nyuma yenu vizuri sana. Asanteni sana, thank you very much.
Sawa, poa, poa, poa.
Thank you, Mega.